Tukiachana mbali na bonanza la leo, tukizungumza Simba na Yanga ni timu ambazo zinatuwakilisha sisi kama nchi katika michuano ya kimataifa barani Afrika. Yanga Afrika akicheza michuano ya CAF Champions League, lakini Simba Sports Club akicheza michuano ya CAF Confederation Cup. Pengine wewe kama mdau wa michezo na watu wengi wanakutizama wewe kama afisa michezo wa wilaya, ndani yako unaongoza watu ambao ni Simba na Yanga, pengine unaiona wapi nafasi yao katika michuano hii?
Kuna kitu kimoja Atanasi ambacho kipo wazi kwenye soka la vilabu, sio siri, Simba na Yanga wamekuwa wakituheshimisha mno, na katika mashindano ya kimataifa kwa sasa hivi wao umeona kitu kimoja, wao kuingia makundi imekuwa sio kitu cha kustajabisha. Wakati miaka ya nyuma Simba na Yanga kuingia makundi ilikuwa ni vitu vya kustajabisha sana, lakini kwa sasa imekuwa ni kitu ambacho ni back to back, wanaenda makundi, aidha wapo shirikisho, wapo ligi ya mabingwa, wanaenda makundi. Na hata ukiangalia makundi yalivyopangwa huwezi ukasema ni mepesi kwa sababu ni mashindano ya kimataifa. Lakini ukiwaza, je, ulitamani labda Simba awe kundi gani tofauti na lile ambalo wanalo, au ulitamani Yanga awe kundi gani tofauti na lile ambalo wanalo? Ni makundi ambayo kiuhalisia wanaweza wakashindana. Ukiangalia Simba, timu ambazo wamepangiwa kiuhalisia, Bravos ya Angola, Simba ambayo ndio Tanzania ni timu ambao wanaimudu kwa asilimia kubwa. Mchezo ndio unadunda, lakini kwa asilimia kubwa Simba wanaimudu. CS Constantine.
Bravos walimtoa Coastal Union.
Sasa level ya Coastal Union Atanasi na Simba ni mbingu na ardhi. Ukiangalia quality ya wachezaji, lakini pia experience ya wachezaji, Simba very experienced, mbali na kwamba ni timu mpya kwa asilimia kubwa, lakini bado ni timu ambayo quality yao ni kubwa sana. Wana wachezaji wazuri, lakini pia wana timu nzuri. Unajua unaweza kuwa na timu wachezaji wazuri lakini usiwe na timu nzuri, lakini wao kwa kipindi kifupi wamefanikiwa kuwa na wachezaji wazuri, lakini pia wamejenga timu nzuri kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye lile kundi naweza nikawapa wanapambana, wanaweza kupambana vizuri na wakapita vizuri pale. Lakini pia nenda kwa kundi la Yanga. Ukiangalia tu Mazembe, Al Hilal ya Sudan, ni timu ambazo ni za ukanda wetu.
Yes.
Kiukweli Yanga akichanga karata zake vizuri anatoboa kubwa mapema. Ukiangalia Yanga timu ambayo imekuwa na consistency, na hata kwenye draw ile uliangalia watu wengi walikuwa mbali na kwamba haikuwa kwenye poti ya kwanza, lakini bado ilikuwa ni timu ambayo inahofiwa kwa asilimia kubwa kutokana na kile ambacho amekifanya msimu uliopita dhidi ya Mamelodi, walichokifanya msimu ule mwingine mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni makundi ambayo kwa asilimia kubwa Simba na Yanga actually labda akafie mbele, lakini kwa hatua ya awali ya makundi watapita wote wawili. Ninachokihofia mbeleni labda wakaenda kafie mbele, lakini kwa makundi wanatoboa wote wawili.
Kabla hatujaanza makundi, kuna dabi ya Simba na Yanga ambayo historia yake kwa michezo ya nyuma, msimu ulioisha Simba amepoteza mara kadhaa. Pengine katika dabi ya tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba, unampa nani nafasi kubwa ya kushinda na kwa nini unampa nafasi kubwa ya kushinda?
Actually ukikimbilia kuangalia dabi, kuna ule msemo wa Tanzania wanapenda kutumia kwamba mchezo wa Simba na Yanga ni mgumu siku zote. Hata Dar es Salaam Young Africa ikiwa mwisho kwenye ligi, lakini bado itaisumbua Simba Sports Club. Vivyo hivyo kwa timu ya Simba hii, hata ikidorora bado itasumbua Dar es Salaam Young Africa kwa sababu ni mchezo wa watani wa jadi. Lakini actually ukienda kuangalia katika ubora wa timu, huwezi ficha kwamba Dar es Salaam Young Africa kama ni kugawa alama anaweza kawa na asilimia 60, Simba wakaipa 40 kushinda katika mchezo huu, kwa sababu Yanga wachezaji wao wengi wapo ndani ya timu, lakini hata wachezaji wao ambao amewasajili wengi walikuwa Tanzania. Mwangalie Prince Mpumelelo Dube ni ingizo jipya, ila alikuwa ligi kuu ya Tanzania, anaijua Simba, ameifunga Simba mara nyingi akiwa Yanga. Angalia Duke Abuya alikuwa Tanzania, kwa maingizo yao mengi mengineyo ambaye anaanza kwenye first 11 yalikuwa Tanzania, ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Simba inaweza, naamini Yanga inaweza kuwa na alama na possibility kubwa kushinda katika mchezo huu. Unaweza ukaipa asilimia 60 kutokana na performance yao ya msimu uliopita na hata namna alivyoanza msimu huu. Wao wana asilimia kubwa, naweza ukapa asilimia 60, I mean timu ya Simba ukapa asilimia 40. Simba mwanzo kabla ligi haijaanza ukaambiwa utabiri mchezo wa Simba na Yanga unafuata, labda Simba ongeza kwa hapa 20 au 30 kutokana na kusajili wachezaji wengi, lakini pia performance yao msimu uliopita. Lakini actually siku zinapozidi kwenda mbele, wachezaji wana prove kwamba wachezaji wapya, lakini bahati nzuri wameclick, wameingia ndani ya mfumo wa kocha na wameanza kufanya vizuri msimu huu. Wameweza kukusanya alama nyingi, mbali na kutoa sare na Coastal Union, lakini kwa asilimia kubwa wameonyesha ubora mkubwa. Ndio maana kwamba mpaka sisi sasa hivi tunaipa asilimia 40.